Karibuni na ujambo ndugu mtazamaji, pia msikilizaji wa channel yako pendelevu Kuna Nini News. Kuna Nini News ni channel yako TV online iliyo na makao yake huku nchini Uingereza. Tunakuletea habari za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tukijikita haswa kwa yale yanayojiri mashariki mwa nchi, maeneo ambako kuna machafuko ya vita vya nenda rudi, ikiwa sasa ni zaidi ya miongo 3. Tunakuletea habari za kanda, habari za kimataifa. Leo ni siku ya Jumapili ya tarehe Julai 6 mwaka wa 2025. Haya ni matangazo yetu ya asubuhi. Nini tumekuandalia leo? Mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News, katika yale ambayo tumekuandalia leo ni Daktari Denis Mukwege atoa machozi. Kulikoni? Daktari Denis Mukwege ambaye ni mmoja na mtu maarufu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na ambaye huyu ni mmoja miongoni mwa wale ambayo majina yao yametamba kote ulimwenguni, anatoa machozi kutokana na mkataba uliosainiwa tarehe Juni 27 huko mjini Washington DC nchini Marekani kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na nchi ya Rwanda kuhusu amani mashariki mwa nchi. Kulikoni na kwa nini Daktari Denis Mukwege kutoa machozi? Mtazamaji pia msikilizaji, na kuomba uandamane nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Lakini usisahau kauli mbiu ni wewe ambao bado labda ndiyo mara yako ya kwanza kutusikiliza, naomba usiondoke kabla huja subscribe au fanya hivyo kwa muda kama huu, ujiabone, usikose kulike, usikose kuacha comment yako na kutuandikia mahali ulipo. Usikose vile vile kushare, yaani kupata share kwa ndugu jamaa na marafiki. Huo utakuwa ni mchango wako kwetu na itatupelekea sisi kuja kesho kwa kishindo zaidi. Mtazamaji, tunachovumbua kwenu wasikilizaji wetu ni kwamba pia watazamaji wetu mnafata video lakini wengi hushindwa kusubscribe, yaani kujiabone. Upande wa kulia au kuume utaona kuna alama ya kengele, basi bonyeza hapo, yaani gusa kengele hiyo, utaona yenyewe itajionyesha. Unapopiga mara ya pili, utaona nafasi ambako inaandika yote, yaani tute, yaani all, inayomaanisha kwamba unapobonyeza hapo kila chochote kinachotokea au hutapitwa na habari zetu moja kwa moja zinaporushwa hewani, utazipokea wa kwanza. Kwa hiyo usikose kufanya hivyo. Na bila ya kupoteza muda, moja kwa moja tuzungumzie yale ambayo yanaelekea hali ya amani, usalama, machafuko nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, haswa sehemu zake za mashariki. Kama vile kumbukumbu, kila mmoja anaelewa bayana ya kwamba tarehe Juni 27 mwaka wa 2025 huko mjini Washington DC, mawaziri wa mambo ya nje wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda walikutana nchini Marekani kwa ajili ya kusaini mkataba wa amani. Kwenye mkataba huo kuna vipengele vingi na nukta nyingi zilizoongelewa au kuwekwa kwenye mkataba. Mkataba huo tayari umevuisha mate na kugonga vichwa vya habari kutokana na tafsiri. Wamoja huzungumzia kuwa ni mkataba unaosainiwa ni kwa manufaa ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na wananchi wake, huku wengine wakizungumza kwamba ni kwa manufaa ya nchi ya Rwanda. Kufuatana na hali hiyo, mkataba huo umekuwa mada ya mijadala mbalimbali sehemu mbalimbali mahali karibia pote. Mfano uliodhahiri na ambao umetupelekea sisi kupanda hewani kwa sasa ni hali aliyoipokea Daktari Denis Mukwege. Amesikitika na kutoa machozi akisema, hapa namnukuu, "Ni huzuni na yaonekana wazi kwamba Kinshasa inazalilisha Wakongomani." Kwa namna nyingine tukisema mji wa Kinshasa, serikali ya Kinshasa Inazalilisha, inaaibisha, ina labda kwa namna nyingine kusema haiwape thamani au inadharaulisha wananchi wa Kongomani. Kwa nini amesema hayo? Katika maelezo yake, Daktari Denis Mukwege alipoizungumzia ulimwengu mwenyewe amesema haiwezekani hata kidogo nchi ya Rwanda ambayo imeyumbisha usalama wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hasa sehemu zake za mashariki, imeiba mali ya Kongo kwa aina yake, ikiwa sasa ni miongo mitatu wamepora kwa kiasi kikubwa mali ya Kongo kwa hali isiyokuwa halali. Daktari Denis Mukwege amesema ni masikitiko makubwa, ni huzuni mkubwa, ni huruma sana kupitia mkataba ambao umesainiwa mjini Washington DC huko nchini Marekani, mkataba ambao unaitwa mkataba wa amani. Kwake haoni hata kidogo amani ambayo imetajwa kwenye mkataba huo. Daktari Denis Mukwege amesema watu walioiba miongo 3 mali ya Kongo mashariki mwake, ikichimbwa madini, kuvukishwa kimagendo kwa wizi na kusafirishwa hadi nchi za magharibi, nchi za Ulaya, madola ambao wao wenyewe ni msingi wa machafuko nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, haswa sehemu zake za mashariki. Kwa leo, wizi uliokuwa ndani ya giza, mali zilizosafirishwa kwa njia ya giza, kwa sasa mali hizo zitasafirishwa kwa uwazi. Mali zilizosafirishwa usiku zitasafirishwa mchana. Kadiri alivyoongea Daktari Denis Mukwege, itawezekanaje kuwepo mkataba au makubaliano ambayo serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo itaweka sahihi kuwa uwepo ushirikiano wa mali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa njia ya biashara, yaani matumizi ya mali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa nchi mbili? Miongoni mwa hizi nchi mbili haswa ni nchi ambayo ilipora kwa njia za giza, lakini kwa sasa imepewa kwa njia iliyo halali baada ya mkataba huo kusainiwa. Hayo ndiyo ambayo Daktari Denis Mukwege alitamka kwake, akiona kwamba mkataba huo umeipa fursa nchi ya Rwanda kuchukua, kubeba mali za Kongo bila hofu yoyote. Ile aliyokuwa akiifanya kwa giza ataanza kuifanya kwa mwanga. Aliyokuwa akiiba ataanza sasa kuibeba, yaani kuchukua bila baridi, kuichukua bila hofu, kuisafirisha bila hofu. Hali hiyo imempa masikitiko makubwa Daktari Denis Mukwege ambaye jina lake limetamba, anayejulikana kote ulimwenguni kutokana na kazi yake ya kutibu wamama walioharibiwa baada ya kubakwa, hata akapewa jina la daktari anayetengeneza wanawake. Ni hayo mtazamaji, pia msikilizaji wa Kuna Nini News, masikitiko yake Denis Mukwege aliyeongelea kuhusu kusainiwa kwa mkataba unao wito wa amani kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na nchi ya Rwanda. Kama vile kumbukumbu ni kwamba wataalamu wa nchi hizi mbili, Kongo na Rwanda, walikutana huko mjini Washington kwa ajili ya kuandaa mkataba huo uliosainiwa tarehe 27 mwezi Juni. Nao mwezi Juni huo, tarehe hizo ni wale mawaziri wa mambo ya nje walioweka sahihi. Na ikiwa haitoshi, ilikuwa kwa ajili ya kuandaa kikao ambacho kitawakutanisha Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi Tshilombo na yule wa nchi ya Rwanda Paulo Kagame, akikuweko au akihudhuriwa na rais wa Marekani Donald Trump, wakikuweko vile baadhi ya marais wa Afrika. Hayo ndiyo yanayoshuhudiwa leo, mkataba wa amani uliosainiwa mjini Washington DC ukitafsiriwa kwa namna mbalimbali Kwa njia tofauti na wasomi ambao wote kila mmoja na uelewa kwa namna yake. Je, ni kwa manufaa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo au ni kwa manufaa ya Rwanda? Basi tuyaachie majira muda, na nikufikia hapo sina cha ziada asubuhi ya leo, na kuomba wewe mtazamaji pia msikilizaji unayenifuata kwa muda kama huu usikose kusubscribe, yaani kujiabone, usikose kulike, usikose kucomment na kutuandikia mahali ulipo, na kwa mwisho usikose kushare, yaani kupartaje kwa wengine. Huo utakuwa ni mchango wako mkubwa kwetu, nasi vile vile utatupatia nguvu ili kesho tuje kwa kishindo zaidi. Acha nikuage nikisema asante kwa kukubali kuandamana nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Asante.